Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, na kwa tumekutana kwa zote ambazo hatuendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bana ameweza kushare na mashabiki zake kwenye page yake ya Instagram. Miongoni mwa wanawake ambao ni wanawake wabunifu, wavumbuzi 100 Afrika. Tunafahamu Hamisa ana Mobetto Stylish. Ni kitu yeye mwenyewe ndo founder, yeye ndo mpambanaji, alipambana mpaka afikia hapo alipofikia sasa hivi, na siku ya juzi aweza kufungua rasmi ofisi yake, ofisi moja safi, watu wakamsifia licha ya timu Zari kumkosoa na kusema kwamba huwa ana force, yani akimwona Zari anafanya hiki naye pia anabidi afanye hivyo, lakini ni mpambanaji sana. Na hawa hapa naitwa ni Lenx Africa, wameweza kumtambua mwanadada Hamisa Mobetto kama ni miongoni mwa wanawake ambao ni mashuhuri wenye tija katika wanawake wavumbuzi 100 Afrika. Naye pia Hamisa Mobetto ameweza kutajwa 100 Afrika jamani. Ni wachache kuingia kwenye nchi ambazo ni nchi zaidi ya 54. Alafu wewe unaingia kwa wanawake 100 kama wavumbuzi. Wanawake wapo wangapi? Mashuhuri wapo wangapi? Lakini pia nawe ukaonekana kwenye hiyo listi, basi unajua kabisa Mungu ana makusudi yake. Mungu anakupigania, Mungu ana makusudi wewe ufike mbali zaidi. Umeona? Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Mwanadada Hamisa Mobetto pia ameweza kushukuru sana. Ni kama vile tu Tanasha Donna Oketch ambavyo ameweza kutambulika na bunge la Ujerumani huko Ulaya, kwenye jimbo moja huko inaitwa Hesse, kuweza kupewa tuzo ya uongozi kwa sababu ni mwanamke ambaye ana ushawishi, anapambana vitu kama hivyo. Kwa unaona day after day watu hawa wanazidi ku approve watu kwamba inawezekana jamani, ukijituma unaweza kufanikiwa. Wana prove wrong watu ambao wanasema kwamba wanawake kufanikiwa inakuwa ni kazi. Hapana, unaweza kufanikiwa endapo ukiwa na juhudi, ukamtanguliza Mwenyezi Mungu, pia ukawa na nidhamu, afu ya nidhamu ya pesa na nidhamu ya mtu mmoja mmoja, ukamheshimu kila mmoja, mkubwa na mdogo, hakika utafanikiwa tu. Sasa Hamisa bana ameamua kushare na sisi kwenye page yake ya Instagram, akionyesha akipost hiyo cover, amesema ni businesses Africans top 100 hawa most impactful women's founders, na Hamisa Mobetto akiwemo, na akaja akasema kwamba ni kwa nguvu za Mungu tu, shukrani za dhati kutajwa mmoja kati ya watu mashuhuri wenye tija katika wanawake wavumbuzi 100 Afrika, nikiwa kama mvumbuzi, mwanzilishi na mkurugenzi mkuu wa Mobetto Stylish. Asa kwamba ila yote hii sio mimi, ila imetokana na wateja wangu wapendwa na mashabiki zangu. Nyie ndio sababu haswa, na nina deni kubwa kwenu. Bado daima nitakuwa mtu wa shukrani na kazi iendelee. Na wapendeni sana mashabiki zangu popote pale mlipo. Wanasema kwamba Isaya 60 mstari wa 22 wanasema kwamba wakati wa Mungu ndio sahihi. Hongera sana Hamisa Mobetto, Mungu awe nawe, hakika unaopiga mwingi. Wanasema kwamba that song I wanna be African number one uliimba mwenyewe kwa kweli. Hakika Mungu ni mkubwa sana kuliko chochote. Wanasema hongera sana mdogo wangu Misa, unazidi kutuinspire wengi sana. Keep going higher dear. Wanasema kwamba hata kwenye giza mama unawaka tu. Hongera sana bosi wangu. Mungu amekuandikia kuwa mkubwa zaidi, na day after day unazidi ku approve watu hicho kitu. Wasema marafiki zako tuko vifua mbele, tunajivunia wewe. Sasa investor mkopo wa gauni zangu kuja kwa harusi yako vipi? Napata au vipi? Wanasema kama kazana mama, hata mbuyu ulianza kama mchicha, kaza buti daima mbele, kurudi nyuma ni mwiko kama simba tu. Wasema mashallah, Allah azidi kukubariki, mashallah, so proud of you mama fans D. Wasema kazi iendelee, Allah kubariki kazi ya mikono yako. Wasema kwamba God's moves in a mysterious. Wasema kwamba hongera sana, so proud of you, hongera sana bestie, na Mungu akubariki. Wasema maombi hujibiwa wakati wa Mungu ukifika. Hongera sana na kupenda bure, kipenzi changu Hamisa Mobetto. Wasema we proud of you, dada yetu. Wasema kwamba congratulations Hamisa Mobetto, hongera mama na uzidi kufanikiwa zaidi na zaidi. Wanaohisi wanakukimbiza kumbe wanakusindikiza mama. Keep winning and keep shining. Hongera sana, wewe ni mzungu kumbe. Wanasema kwamba you deserve it. Unastahili kupata zaidi ya hiki Hamisa wangu. Wanasema kwamba keep winning, siku zote utakuwa ni mshindi. Wenye chuki wanakuonea wivu, acha wakuonee tu, lakini wewe umebarikiwa Hamisa. Wasema sawa mama, sawa mama watoto, Mungu akutangulia katika kila hatua.
Wanasema kwamba uzidi kubarikiwa Hamisa, hongera sana, hongera sana sana. Wanasema hongera sana, hongera mno, kongole kwako, Mungu akulinde na ufike mbali. Wanasema kwamba hongera baby, I love you Tanasha. Tanasha pia ameshinda tuzo kule. Nyie wote ni marafiki alafu nawapenda sana. Wasema bravo, kwamba Mungu amefanya hiki kitu ufanikiwe. Asante Mungu, tunakutakia mafanikio sana mwanakani upande zaidi ya hii 100. Wanasema kwamba nani nimpe, okay. Wanasema kwamba this girl hajawahi kuchoka kupambana, so very proud of you my daughter, hongera sana, be blessed. Wanasema kwamba the woman king, wanasema mwanamke mfalme ni wewe, wewe ni mpambanaji hasa. Wanasema kwamba Hamisa, Hamisa, usikate tamaa, usikatishwe tamaa na maneno ya watu. Wewe umeumbwa kushinda na utashinda siku zote. No matter what, watakutukana vipi, watakuongea vipi, ila wewe ni mteule wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi nasikia raha sana napokuona unafanikiwa kila siku. Wanasema najisikia raha sana. Hongera my sweetheart, my sweetheart, keep winning. Wanasema kwamba hongera Hamisa, love from Lizibila. Wanasema congratulations to you. Wanasema that's God go. Hongera sana Hamisa, Mungu akuweke kwa ajili yetu mashabiki zako. Wanasema kwamba hongera sana, well done Misa, you deserve it. Wewe sio level zao, ila basi tu na wewe ufai kuishi Tanzania, sema tu ndo hivyo. Wanasema kwamba this is so influential and inspiring. Hongera sana mwaya, Mungu amekuchagua kuwa mwakilishi wa Watanzania wote wanawake. Wanasema kwamba Mungu aendelee kukuinua binti yetu, endelea kupambana pia, usikate tamaa wala usirizike na mafanikio madogo kama hayo. Proud of you Hamisa, endelea kusonga mbele, usigeuke nyuma. Mama, tunajivunia wewe juu ya mafanikio yako. Hongera kipenzi. Wanasema kazi iendelee kwelikweli. Congratulations to you. Wanasema kwamba nazi nazi jamani, kazi kazi, nimemisi kukalia. Okay, wanasema kwamba we are well deserved. Hongera sana, kazi iendelee mami, proud of you, half caste wa Kinata, keep grinding, more blessings to you. Wanaokupiga vita wataona aibu wao kipenzi. Mungu azidi kukupandisha juu juu na zaidi zaidi, na kupenda sana Hamisa wangu. Unasema kwamba shida sio kuwa kwenye top 100. Je, ina faida gani hiyo top 100 yako ambayo umekuweka? Unaweza kuwa top 100 lakini haina faida yoyote wala mchango wowote, ikawa ni kazi bure. Lakini anyway, hongera, acha tukupongeze tu, hongera. Lakini yote kwa yote, sisi si watu wa kuchukia, tunakupenda sana Hamisa wetu. Mungu akulinde na Mungu akuweke kwa ajili yetu sisi mashabiki zako. I really appreciate you since day one. Ciao.